Somo la kitabu cha Nabii Yona sura ya 3 aya ya kwanza hadi ya 5 na aya ya 10. Neno la Bwana likamjia Yona mara ya pili kusema, ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukaihubiri habari nitakayokuamuru. Basi Yona akaondoka akaenda Ninawi kama Bwana alivyonena. Basi Ninawi ulikuwa mji mkubwa mno, ukubwa wake mwendo wa siku 3. Yona akaanza kuingia mji mwendo wa siku moja, akapaza sauti yake akasema, baada ya siku 40 Ninawi utaangamizwa. Basi watu wa Ninawi wakamsadiki Mungu, wakatangaza kufunga, wakajivika nguo za magunia, tangu aliye mkubwa hata aliye mdogo. Mungu akaona matendo yao ya kuwa wameiacha njia yao mbaya. Basi Mungu akaligairi neno lile baya ambalo alisema atawatenda asilitende. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu. Ndugu zangu wapendwa, leo tunapoadhimisha Jumapili hii ya 3 ya mwaka B, mwaka wa Kanisa, tunatafakarishwa na maandiko hayo tuliyoyasikia kutoka katika kitabu cha Nabii Yona. Tunalokumbushwa leo hii ni kwamba watu wote ni wa Mungu. Mungu anawapenda wote, Waisraeli kwa wasiokuwa Waisraeli. Waninawi ingawa walikuwa watu wa mataifa, lakini Mungu anathibitisha kwamba wao pia ni watu wake. Anapenda waishi kadiri ya mapenzi yake, walitii neno lake na mapenzi yake, waishi kadiri ya neno lake, kadiri ya amri zake, ili wapate kujipatia ufalme wa Mungu, wasije wakaangamizwa. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ni kwamba mtu yeyote anayeishi kinyume cha mapenzi ya Mwenyezi Mungu hujifanya adui wa Mwenyezi Mungu kwa kuikumbatia dhambi. Hivi Mungu hawezi kufanya urafiki na dhambi. Mungu atamwangamiza mtu huyo pamoja na dhambi yake. Hata hivyo, ndugu zangu, Mungu hamwadhibu wala kumwangamiza mtu yoyote bila kumpelekea neema ya msaada, bila kumkumbusha wajibu wake, bila kumuonya. Ndiyo maana anawapelekea neema ya msaada watu wa Ninawi kupitia nabii wake Yona. Nabii Yona anatumwa kuwatangazia nini kitakachofuata, kwamba wataangamizwa. Hiyo ilikuwa ni neema ya msaada kwao, nao wakaizingatia, wakatubu, wakaongoka, wakalitii neno la Mwenyezi Mungu, wakavaa magunia, wakaanza kuishi kadri ya mapenzi ya Mungu na kuzishika amri zake. Jambo la tatu tunalojifunza hapa ni kwamba kila huyo ambaye atalisikia neno la Mwenyezi Mungu, atazishikia amri za Mwenyezi Mungu, akabadilika hata awe mtenda dhambi kiasi gani, anapata huruma na msamaha wa Mwenyezi Mungu. Ndiyo maana watu wa Ninawi walisamehewa, walihurumiwa na Mungu wa kuwatenda ile jeuri aliyoikusudia. Basi Mungu wetu si Mungu kiziwi, ni Mungu anayesikia, lakini si Mungu wa maneno tu, ni Mungu wa matendo. Sisi tofauti yetu na watu wa Ninawi, ndugu zangu, kila siku, kila uchao, Mwenyezi Mungu anatusemesha, anaongea nasi neno lake, anatukumbusha amri zake, anatukumbusha mapaswa yetu kupitia wachungaji wetu, kupitia mapadre wetu, mashemasi, maaskofu, kupitia makatekista wetu. Tuzishike amri zake, tushike neno lake, tuishi kadri ya mapenzi yake. Lakini tunachekelea, tunaishi katika dhambi, tunachekelea kuishi katika dhambi, hatuongoki, hatutubu, hatubadiliki kama walivyobadilika watu wa Ninawi. Hivi kinachofuata kwetu ni nini? Mwenyezi Mungu atatuhukumu kwanza kwa kuishi katika dhambi na pili kwa kutosikiliza maonyo yake. Muombe basi Mwenyezi Mungu atusaidie. Mungu wetu ambaye daima anasikia, tukifanya toba atatusikia, tukifanya toba atatuhurumia, tukifanya toba atatusamehe. Katika somo la Injili takatifu Toka mwinjili Marko, Yesu anaanza kazi yake rasmi ya kuhubiri na anaanza neno hilo kwa kuambia, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili. Anatualika kwenye toba, anatualika kuwa watu wa imani, kuliamini neno la Mungu. Kama watu wa Ninawi walivyoisikia Injili ya Mungu, yani habari njema, wakaongoka, wakatubu, wakasamehewa. Sisi nasi ndugu zangu, tunaalikwa leo hii na Bwana wetu kutubu, lakini kuiamini Injili, kuliamini neno la Mungu, tuishi kadiri ya mapenzi yake, tuweze kusamehewa. Tunasikia katika Injili hiyo Yesu anawaita wafuasi wake wa kwanza, wakina Petro, wakina Yakobo, wakina Yohane, wakina Andrea. Hao wanne ni miongoni mwa watu ambao atawatuma kama nabii wake, kama mapadre wake, kama makuhani wake, wakaifanye kazi yake. Hawa ndio wale ambao mahalifa wao ni mapadre wetu leo, ni maaskofu wetu leo, ni mashemasi leo, ambao ndio wanaotuhubiria neno la Mungu kila kuchao. Tukiwasikia hao, tumemsikia Mwenyezi Mungu. Tukiwapokea hao, tumelipokea neno la Mwenyezi Mungu. Tukisikiliza maonyo yao, tumeyasikiliza maonyo ya Mwenyezi Mungu. Tukibadilika na kuishi kadiri wanavyotuhubiria, kutuonya na kututaka, tumemsikiliza Mwenyezi Mungu, tutapata msamaha wa dhambi zetu, tutahurumiwa, tutaletewa kila msaada tunaohitaji. Zaidi ya hayo yote, ufalme wa Mungu utakuwa kwetu. Mwenyezi Mungu atutie nguvu na kutuongoza na tusaidie kuishi kadiri ya mapenzi yake. Msifu Yesu Kristo. Milele amina.